Okay, basi twende pamoja tukaangalia mfumo huu wa college system, Emb Collage System. Hapa unaonyesha ni student registration, student search form or result entry, available modules. Hapa chini ni student information na student examination, lakini hapo pia kuna exit database. Sawa jamani. Basi ukitaka kusajili modules zako utabinya hapo available modules, then utaongeza modules zako hapo. Module number 3, module number 2. Kuna kwa mfano kama ni Embrooos Affiliate Marketing, unaweza ukaedit ukaweka hiyo hiyo kama ndio unayofundisha. Ni wewe tu kulingana na unachofundisha, masomo yote unaweza ukaweka hapo, ni kusearch wanafunzi. Lakini twende kwanza tukasajili wanafunzi, utaandika student registration, then itafunguka form hiyo hapo, ni kusave. Then hapa ni patient phone number, na hapa una report, lakini pia huku ni semester, utaandika semester, unaweza ukaandika semester hapo. Ukiandika hapo kuna test, hapa ni module katikati ya module, kwa mfano hapo tumeweka module 2, hapa ni test, then hapa ni semester, majibu unaandika hapa semester 1, utaandika hapa. Unakuja kuchagua module nyingine ambayo amefanyia mtihani, unaiselect, alafu unaandika amepata kama ni 80 au ni 90 au ni 100, sawa tu. Hapa ni student behavior, kama ni good utaangalia mbaya. Hapa address ni anakotoka, kwa utaandika kwa mfano huyu Ambrose Sir anatokea jimboni. Utasave au bado kama unaendelea kuedit utachagua hapa ni graduation status, kama ni graduated, amemaliza au hajamaliza, amedai au anaumwa, utaweka yuko leave kidogo utaweka. Lakini yes, nimesahau kitu kimoja hapa chini ni saa ambaye aliandaa ripoti au aliyeingiza matokeo hapo. Kwa mfano huyo ni Aaron Nyoni, yani Lydia, Madam Lydia Nyoni. Ukiona watu madam mwenyewe jina lako alipo, basi unabinya tu hapo, utaangalia kwa kapeni kwa juu, ka box kanatokea ni kakuedit yako, kwa utakabinya then utaedit, utaongeza majina yako sasa ambayo ni wewe au kama ni mwalimu tu mwingine yoyote ambaye anafanya kazi ya kuingiza matokeo. Hapa ni default, itaonekana inasomeka ni default. Kama unataka kila unapomfungua mwanafunzi fomu mpya, huyu madam anakuwepo, au kama ni saa anakuwepo. Maana kama tumeandika Umi Juma, tumemuongeza, tumekuja kumwangalia huku yupo. Kuna hapa kwenye saa prefixes na zenyewe unaziedit tu kama tulivyo edit huku, utaangalia kile kibox utaedit. Kitu kingine kama umemaliza una close. Kama utakuwa hujasave itakwambia unataka kusave, then utasave, utabinya okay. Tumemaliza registration, tuje kwenye kusearch wanafunzi. Hapa hii ni fomu ya kusearch wanafunzi. Ukitaka kusearch wanafunzi una click tu hapo, then itakuja form hii student search form. Utamchagua mteja ambao au mwanafunzi unataka kumfungua, itakuja weusi ule, then atafunguka. Utajaza kama ni matokeo yake ya semester au kama una edit tu inform au kama unaangalia tu sawa, wala hamna shida. Kwa hiyo mfumo huu ni mzuri sana na unaweza ukatumika kwa mwanafunzi, kwa lecturer, lakini ni mfumo wa chuo. Kuna mfumo kama huu pia upo, lakini unaanzia shule ya kindergarten mpaka form 4. Lakini huu nimekuonyesha ni ambao uko ni college nature, ambao ni kwa malecturer, wanafunzi wa chuo, sawa tu. Hapa chini ni ripoti, lakini kama unaona kuna module ambayo ni mpya imekuja au umeisahau, basi unaweza ukaingia tu available modules then ukaongeza modules zako. Lakini pia pale kuna semester pia tulikuwa tujaijaza, kwa utajaza semester zako hapo zote. Kama ni semester kuanzia 1 mpaka 10 utakuwa unaweka kila mstari na semester yake, lakini isikuconfuse kwamba usije ukaona kwamba hii Ni kwamba semester 2 ndo module 2. Haziendi hivyo. Yaani tu wewe unazipanga semester zote ambazo mnasoma hapo, unazipanga kwenda chini, na module zote ambazo unafundisha unazipanga kwenda chini. Na kama una subtopic unakuja kwenda chini. Hii ni fomu ambayo ukienda kule kwa mwanafunzi ukikliki kama hapo zinaonekana, wala kwa hazina shida, wala hazisemi kwamba zinaendana, ila unapokuwa unachagua huko ndo zitaonekana hapo kwenye semesters, hapo. Lakini ukienda basi
Kutoka chapati nazo.
kwenye
Mandazi mengine si haya.
karibu
Asante bwana. Anauza bei gani bei gani?
200 200
200 200. Sasa kifungashio kiko.
Kipo.
Nipe basi bei ya hiyo.
Aha, mambo vipi? Karibu. Basi nafikiri mpaka hapo tumeelewana. Kama hujaelewa rudia tena, angalia kwa utaratibu utaelewa. Kama bado pia inasumbua, nifate personally kwenye mail yangu, tembelea pia peruse, angalia contact kama uko kwenye website yangu, lakini pia YouTube channel, pia contact zangu hizo hapo. Lakini pia ni 0688707864. Welcome to the home of Embrooos Investment. Bidhaa hizi ni gharama ukizifuatia utaratibu wa kawaida, lakini mimi nimeziweka simple ili ziwe mtaani na zipatikane na ziwasaidie kuwa productive. Kama unafanya kazi zako zikurahisishie kazi, ni bei rahisi. Kwa hiyo tembelea website yangu utazikuta kule. Asante sana na bye bye.